Hey, so leo guys tunaishi na picha kali za wiki. Unajua hii wiki bana mastaa wametupia sana. Mastaa wameswitch pigo zao kinoma noma. Na tutaanza na Elizabeth Michael, ameachia picha mpya kwenye ukurasa wake wa Instagram na mmeziona pia. Ni picha fulani amazing sana, amebadili muonekano wake sana, na this time amekuwa mrembo kweli kweli. Of course sio kwamba Elizabeth Michael unavyomuona hapa ndivyo alivyo. Ukiangalia vizuri utagundua kwamba uso wake tayari umeshaanza kuingia katika miaka ya 30. Angalia hapa katikati ya nyusi zake utagundua kuna kamkunjo kidogo. Sasa umri huu unapofika bwana, mastaa wengi waga wanachanganyikiwa na ngozi zao za uso kwa sababu nyuso waga zinaanzaga kukataa makeup. Yaani tu from nowhere unashangaa unapaka makeup haikai kama ambavyo ulikuwa na miaka 26, 27. So Elizabeth Michael pamoja na yote lakini waga anahakikisha anapata picha kali sana anapokwenda location kwa ajili ya photoshoot. And of course hata hapa hajatuangusha kuanzia juu mpaka chini, na mliona ile taarifa Mange Kimambi aliyoposti kwamba Eliza ameenda zake Uturuki kwa ajili ya kufanya surgery ya kuweza kupunguza tumbo. Hajaenda kuongeza shape, ameenda kutafuta flat tummy, and of course ameipata kweli kweli. Nyinyi wenyewe angalieni tu hapo afu mtakuja kuniambia. Sasa tukija kwenye comment hapa, kuna watu kadha wa kadha wamecomment. Kuna huyu Wema hapa anaandika kiuno nyigo on fleek. And then Elizabeth Michael akakohoa tu kaha kaha. Wopa ameandika tu amsole, sijui mnaelewa. Yaani mtu anakupa pole kutokana na zile shuruba ambazo umezipata kule Uturuki, ulikokwenda kupigwa visu. Kuna huyu anti anasema kwamba hello Aunty Ezekiel pamoja na Lulu wanajibizana hapo. Abi Chams pamoja na masta wengine kibao wameweza kutoa komenti zao. Kuna huyu anasema kwamba aisee, tutafute hela tukatoe vitambi vya uzazi. And then akamaliza kwa kuandika kama hujazaa Mama G. Eliza akajibu sentence yako ya kwanza iwekewe lamination, tafuteni hela jamani. So okay, tumemalizana na Lulu kwa sababu ametuthibitishia kwamba kweli amekwenda Uturuki. Lulu waga na kitambi jamani, kwa wale msomjua. Lulu hapendeleagi jumpsuit kwa sababu alikuwa na kitambi, lakini this time tunaona anajiachia na jumpsuit vile anavyotaka kwa sababu tayari kitambi kimeshaingia uchochoroni, kimeshachochorwa.
Salama salama.
What? Sijui mnaelewa, yani katumbo fulani hivi flat tummy hatari, tayari tummy takishaenda kufanywa hapo. Aunty Ezekiel na yeye pia katika wiki hii ameachia picha yake hii hapa ikiwa na 3 days tu katika mtandao wa Instagram. Of course gauni ameipata kwa Hamisa Mobetto, na inawezekana hii picha ameiachia sasa hivi, lakini ni picha ya kitambo kidogo hiyo, ambapo Hamisa aliwaalika mastaa kadhaa wakaenda pale dukani kwake na kupiga picha na hizo nguo, lakini japokuwa ni ya zamani na ameiposti sasa hivi, lakini bado ni moja kati ya picha kali sana ukiangalia kuanzia makeup, wigi pamoja na gauni. Yani amevaa gauni simple and then kule juu akaweka vitu vya gharama, yani classic. Hatari unaambiwa. Na siku hizi auntie amekuwa yuko busy sana na biashara zake, hana tena muda wa umbea umbea ule, no.
Hey, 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 mambo vipi? Mko poa? Jamani, kama kawaida niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukumbushana tena kuhusu ngozi, kuhusu rangi ya ngozi.
Kwa kifupi ni kwamba kama wewe una matatizo ya ngozi ama unataka kuanza kutumia vipodozi kufanya skin care, basi ukimcheki Aunty Ezekiel anaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu siku hizi amejihusisha na masuala ya uuzaji wa lotion, yani vipodozi kwa ujumla. Kwa hiyo Aunty Ezekiel ndo huyo jamani, msapotini jamani, msapotini. Angela naye hajabaki nyuma, na siku hizi bana tunaona design kama anajitahidi sana kuiga poses za Zuchu. Yani ukiangalia hizi picha and then nenda ukaangalie picha ambazo Zuchu amekuwa akipenda kuzipiga, utagundua kuna kitu ambacho kinakuwa kama kiko similar hivi, na hata tone ya picha ambazo amekuwa akizipiga zinafanana sana na picha za Zuchu. Unaona hii noise ambayo imewekwa, noise ya urembo yo, noise ya picha nazungumzia guys, msije mkadhani noise ya kelele, no, ni noise ya picha. Hivi ndivyo ambavyo Zuchu amekuwa akipiga picha mara nyingi na kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini okay, kikubwa hapa tunachoangalia ni kwamba nani kaachia picha kali wiki hii, basi ataingia kwenye list yetu. So Angela ni mmoja kati ya watu ambao amepiga picha kali. Of course Angela bana sio mtu wa mapicha picha hivyo, lakini this time amekuja kumaliza na kuonesha kwamba na yeye ni mtoto wa mjini vile vile. So msimchukulie poa kwa sababu mikato anayo. Japokuwa kiwigi chake ni hiko hiko, lakini Anakitendea haki kweli kweli guys. So habari ndo hiyo, Angela ameingia kwenye listi yetu kwa mara ya kwanza, mara ya kwanza kabisa.
Mapenzi yanaweza kukutoa kwenye reli.
Esha Buheti pamoja na mume wake nao pia wameingia kwenye listi ya watu ambao walipendeza sana this week, japokuwa kwao ilikuwa ni siku fulani hivi special sana eh? Ehe, lakini pia wameingia kwa sababu wamependeza, hata kama ilikuwa ni harusi, si wamependeza, lakini japo bwana harusi hajachana ndevu wala nywele, lakini si wamependeza jamani eh? Yes, so Esha Buheti wiki hii amefunga ndoa na I mean, amefanya harusi, ndoa ilishafungwa way back. Kwa hiyo sasa hivi ilikuwa ni siku yake ya harusi na aliweza kuvaa nguo mbili, alibadilisha magauni haya hapa mara mbili na bado alipendeza. Esha Buheti age kidogo imeenda, lakini kikubwa ambacho mimi waga napendaga kumpongeza Esha ni kwamba ana maintain sana uso wake. Yaani ni mtu mzima lakini uso wake bado unaonekana kama wa kitoto fulani hivi, so inakuwa ni easy hata anapotaka kupendeza, anapendeza kwa urahisi. Kwa hiyo jitahidini sana kubaki vijana jamani. Kuna njia nyingi sana kufanya skin care routine na nini, utabaki na uso wako wa kitoto. Huyu hapa anaitwa Lisa Actress, yuko katika Jua Kali, tamthilia Jua Kali wanamfahamu kama Eva, na yeye pia wiki hii ameweza kutokana na muonekano bomba. Mimi nina picha bomba sana. Hii ni picha jamani, ndio kali. Kwa mavazi I don't know, kwa sababu we never know, labda alikata tu suruali akavaa akafunika hapa itakuwaje. Lakini pia kwenye nywele tunaona design kama kuna nywele zimepunch. Unajua sisi ambao tunapenda nywele natural kuzifuga, kidogo inatusumbuaga sana tunapotaka kusuka labda hizo nywele za rasta na nini, inakuwa kidogo kuna mtafaruku hapo. Lakini kwa upande wa picha kali na kupendeza, japokuwa yote hayo yapo, lakini bado mwanadada huyu Eva wa Jua Kali amekuwa na muonekano bomba kweli kweli, kama ambavyo mnaweza mkamuona. Muonekano wake sio wa gharama kihivyo, lakini amekuwa na muonekano mzuri.
Unajua Dazu, Masemeni hajawahi kushindwa na jambo lolote kwenye maisha yake.
Hiyo ndo tamthilia ambayo anaonekana huyo Eva. Kama ulikuwa bado hujajua, basi nao nakujuza kwamba Eva ni mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali ambayo unaiona hapo, inapatikana DSTV.
Yaani sijui hata nianzie wapi siwezi kukueleza.
Na hivyo ndivyo ambavyo anakuaga anapokuwa hajapaka makeup. Kwenye Jua Kali huyo amecheza kama kiongozi wa madanga, yani ni kiranja wa mashangingi, na moja kati ya mashangingi wake ndo huyo Eva aliyepita hapo. Na yeye pia wiki hii ameachia picha, na hii picha iko na 2 days katika ukurasa wake wa Instagram, na hapo yuko zake departure kwa ajili ya kuondoka kuelekea huko China. Of course tumeona ameshare na sisi picha nyingi nyingi tu akiwa zake China, na kama mnavyojua huyu ni mfanyabiashara. Sasa huenda alikwenda kuchukua mzigo huko na safari yake ndo kama hivyo. Mwanadada amejitahidi sana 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 kuhakikisha, japokuwa mwili wake kidogo watu wanatakaga kupunguza miili kama hii, lakini yeye amehakikisha anapendeza na mwili wake huo huo, amejikubali yani vile alivyo. Kwa hiyo this time tunaona picha zake mpya, kwa sababu huyu ni muuzaji wa nguo as I told you, na mara nyingi amekuwa akishare na sisi picha zake akiwa dukani, lakini leo ameshare na sisi picha akiwa anaelekea China. Nachoshangaa mimi, anauza magauni ya design hii lakini anaenda China. Haya magauni yanauzwa China. Hebu wataalamu mtuambie jamani, na wale ambao mngependa kupata gauni zenu design hii, basi page ndio hiyo ya Mwanaheri Instagram, unaenda kujipatia kijora chako pambe, ama unajipatia dera, basi maisha yanaendelea, au vipi jamani eh? So habari ndo hiyo jamani, mwanadada yuko zake China. Na yeye ni mwigizaji wa Jua Kali hivyo, kwa wale ambao mlikuwa hamumjui basi now you know. E bwana, listi ya leo ni ndefu kweli kweli, picha kali, picha la kivita, picha hatari. Huyu hapa ndizo Pili Kiswaswadu, amekula zake miwani fulani chini la kuchumpa, alafu umekiona kipochi chake. Bwana, huyu mwanadada ni moja kati ya comedian wazuri sana hapa Tanzania. Hajajali kuhusiana na nywele wala nini, nywele ziko fumu fumu, alafu yani ile so don't care, alafu kala miwani fulani hivi ya kidangote, kwa mkoba nao raba, alafu sneakers pale chini hatari. Basi hatari tupu. Japokuwa watu wamekuwa wakimsema sana kuhusiana na miguu yake, miguu miembamba, huyu anazungumza hili, yule anazungumza lile, lakini hiyo haijawahi kumfanya Gladness Kifaluka aache kuvaa vishort pants ama kuvaa viguo vifupi. Yani ndio kama wanamzidisha spidi ya kuweza kuvaa. Hii picha imenichekesha kwa kweli.
Yaani ndo kama wanamtuma endelee kuvaa vitu vya design hiyo. Huyu mwanadada bwana ana vituko kweli kweli, na ndo maana akaamua tu kujikita katika sekta ya comedy kwa sababu anajua yeye ni nani na anajua kwa nini anafanya hizo harakati. Ni kwa sababu ndo kitu ambacho kiko kwenye damu, kutuchekesha, kutufanya tufurahi, tusmile, tusahau kodi. Tusahau tunadaiwa. Do, yani huyu alitakiwa akae mwanzo mwanzo. Oh my goodness. Wema ameachia picha kali sana sana this week, na si moja wala mbili, na picha hizi zimeanza kuachiwa since katika birthday ya Lola. Of course Wema alivaa kitoto fulani hivi kwa sababu ilikuwa ni birthday ya mtoto, na alitupia yani mionekano fulani hivi ya kinyamwezi kinoma noma. Lakini before hapo aliweza kushare na sisi picha za namna hii hapa. Kwa wale wembamba, I hope mmeshapata mshono wakaenda kushona ama kununua nguo nzuri kabisa hii ambayo inampendeza mtu mwembamba, lakini I hope hii inampendeza hata mnene, hasa ukiwa na hips, ukivaa hii nguo basi utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini Wema mimi namkubali sana kwenye swala zima la makeup. We anaga masihara kwa sababu anahakikishaga makeup yake inakuwa iko classic alafu imepoa, yani atakagi mambo mengi. Huyu na Zuchu hawapishani sana, na hivi ndivyo ambavyo mwanadada Wema ametokelezea wiki hii hapa na lipstick yake nude mwenyewe, and then kuna lenzi za macho pale kati. Wewe utamwambia nini madam bwana? Okay, so huyo ndo Wema, na hivyo ndivyo ambavyo ametokelezea katika wiki hii hapa, na ameingia kwenye listi yetu kwa sababu amekuwa na muonekano mzuri jamani. Uongo ni dhambi, au sio? Ila editor hapana jamani. Ameedit mpaka cheni imeingia ndani ya ngozi. Anyway, sio kazi yetu si. Lakini pia Fatma Dewji naye ameingia kwenye hii listi kwa sababu first of all huyu mwanadada waga hatumwekagi sana katika listi za maceleb kwa sababu si mtu ambaye anajishughulisha sana na hizo mambo, lakini unaona baadhi ya sehemu anaingia. Kwa mfano katika hizi sehemu za watu ambao wamependeza kama hivi, unaweza ukaona mwanadada anajitahidi sana kuvaa kupendeza ili hali anajistiri, yani anavaa na anapendeza at the same time anajistiri. Kuna hii hapa amevaa crop top hapa, lakini bado amejistiri mwili wake. So unaweza ukavaa crop top na ukawa umejistiri vile vile, kuto kuacha kitovu nje na nini. So mjifunze jamani, hizi ndio picha nzuri mpya za mwanadada Fatma Dewji katika wiki hii hapa ambazo zimemng'arisha bwana, ameng'ara kweli kweli this week. And mpaka hapo nadhani hakuna tuliyemsahau ama tumpe shout out Mama Dangote kwa picha hii kali ya wiki ambapo ina siku moja tu katika ukurasa wa Instagram. Hii ni kwa kumalizia. Whozu pia ameenda zake Dubai, na hizo ndio picha ambazo ameshare na sisi huko United Arab Emirates. Na huyu nani tena? Huyu dada yake nani? Lulu Diva, Diva Divana ameshare na sisi ka video hako akiwa anatangaza zake mawigi lakini pia Uwoya tulitaka kumsahauje jamani, ametupia mtupio fulani hivi wiki hii wa crazy swag ya jeans pamoja na high heels and then akala t-shirt, yani unyamwezi na usista do at the same time. Wewe unaweza wewe uzimii. So guys, tunafunga na hii hapa. Huyu hapa anaitwa Dulla Makabila akiwa na mke wake halali kabisa wa ndoa, na Dulla Makabila akiwa kwenye muonekano sijui akiwa Kojako huu, I don't understand, yani kala wigi fulani fupi, nadhani alipelekwa kwenye saluni ambayo mke wake waga anaenda. So kapiga wigi fulani fupi, akala hereni kubwa, ameacha kitovu nje, utamwambia nini bwana we? So guys, mpaka hapo mimi nadhani sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Make sure tunaendelea kusubscribe kwa ajili ya kunisupport. Endelea kubonyeza pia alama kengele ili uweze kupata notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuwekea video zetu. Bye bye.